Rais wa nchi aliunda kamati, na kamati hiyo akaiambia ichunguze. Kamati ikaja na majibu, nikakuonyesha ule ukurasa wa 4 wa hiyo ripoti ya kamati. Kifungu cha 5D kinasema wazi kwamba kamati inaishauri serikali ihamasishe kuangalia kama wananchi, ili wananchi waamue kama wanachanjwa au la. Nikasema sisi tumechagua ile la, tumechagua ile la, hebu sema la, rudia tena la. Sisi tumechagua ile la. Wengine wanaweza kuchagua kuchanjwa, ila sisi ni la. Sasa mwenye la naye aheshimiwe kama ni Mtanzania. Na hiyo haimaanishi unampinga Mheshimiwa Rais, inamaanisha unautumia ule uhuru ambao kamati iliyomshauri Mheshimiwa Rais imeutoa. Na mimi ninaamini 100% kabisa Mheshimiwa Rais katika jambo hili yuko pamoja na wenye la na yuko pamoja na wanaochanjwa, kwa sababu yeye ni rais wa wanaochanjwa na wenye la. Sasa apatikane kidampa ambaye anatulazimisha, ambaye anasema kwamba lazima bwana, lazima, lazima. Usitukoromee, usifoke. Sisi sote ni kina nani? Watanzania. Waliochagua la ni Watanzania, waliochagua kuchanjwa ni Watanzania. Ni chanjo ya hiari. Na msianze kuweka chuki kati ya mimi na mwenyekiti wangu. Mimi na mwenyekiti wangu tuko sawa. Na mimi namsupport mwenyekiti wangu wa 100%, niko sawa. Ila kwenye swala la kuchanjwa, mimi na watu wangu ambao wananifuata hawajanifuata leo, wamenifuata kabla sijawa mbunge wa Kawe. Nilikuwa na msimamo huu huu kabla sijawa mbunge wa Kawe, na msimamo huu huu hauwezi kubadilika.